Karibu Tuzo Online.
Bana mzee wa Utopolo, mambo vipi?
Bwana safi kabisa ndugu yangu.
Nimekumisi.
Ah, bwana watu wananipigia simu, watu kuoni huku kwenye media, unajua bwana wewe tukiwa tunakuona. Sio wengine kwa ndoa zetu huku zimesha shagala bagala. Kwa kuwa tukionaga kwenye vipaza, ndoa zetu zinakaa salama usalimina. Yaani unaweza kukuta mwanamke kaka kule, mwanaume kaka kule, lakini watu wakianza kuangalia zile panchi zangu, unasikia mama kacheka kule, baba kacheka kule, mgogoro umeshaisha ndani ya nyumba, unakuwa sasa umeshikamana. Yaani mimi rais wa yote Tanzania aka semaji la kafla kujitegemea aka mzee wa punch. Mimi ni hatari ati.
Sawa, umetazama mechi ya ndugu zenu?
Watoto wale, watoto sema watoto, mimi sina utani na watoto wa Mudi ati. Mimi sina utani kabisa watoto wa Mudi. Mimi nashangaa hata wanavyojikomba komba kwa tunasema si watani zetu, wala sio watani zetu sisi. Mimi level zangu ni za kimataifa shehe.
Sawa, sasa
Nasema hivi, level za sawa kivipi kwanza?
pointi mbili mbili kwenye klabu wote mnaburuza mikia.
Kwenye nini? Naburuza? Kwenye nini?
Klabu bingwa.
Nani kabeba ubingwa?
Ubingwa.
Ukiangalia utofauti hata ukija hata kwa upande wa wenyekiti, yani wanaongoza vilabu, yani wenyekiti kwa Engineer Hersi na Mangungu, utofauti mkubwa. Engineer sasa hivi ni rais wa vilabu vyote barani Ulaya. Mangungu yupo chini ya engineer. Sasa unajua wapi sasa? Ndio maana nimekwambia tatizo nyinyi uwaga mnasikiliza sikio moja. Sikilizeni na la pili. Sasa wewe unaonekana wakati anazungumza sasa yale maneno wakati anaendelea ametamka rais wa vilabu barani Afrika, wewe ukaondoka. Sasa ungesubiria mbele huko viendelea. Ni rais wa vilabu barani Ulaya kote. Kwa hata Mangungu mwenyewe unavyoona kina Arsene Wenger wote wako chini ya engineer. Kwa hiyo tofauti kwetu sisi na watoto wa Mudi ni mkubwa kweli kweli. Na ukiangalia hata kwenye mechi za kimataifa ukubwa wetu na wao ni mkubwa kweli kweli. Angalia mimi pira ninaopiga mimi ni pira uinome, pira uiangasule, baba mkanye mwanao nenda kafie mbele ya safari. Unaona namgonga mtu marefu anakataa. Nyewe mmeshuhudia mchezo wa jana. Bwana nimemlamba ngapi yule? Angalia kwanza ile blockbuster one missile mita 200 imo watoto wa Mudi, nani wale? Nani niliocheza nao wale? Nani wale? Madiama. Angalia ile goli pena papatu papatu kipenati. Sasa hivi kati alofunga goli la penati.
Lakini bana, umeona pira bana lilopigwa pale Morocco kwenye uwanja wa Mohamed wa tano.
Pira ile kwanza leo bwana sijaona hata mpira wa maajabu. Mpira leo walikuta, yani pale naweza nikasema kwamba walikutana mbuzi, yani anasema kwamba pipa na mfuniko. Kwa sababu kwanza ile pipa na mfuniko lenyewe naweza nikasema kwamba Wydad alimzidi mtoto wa Mudi. Kwa sababu ninavyokueleza kwamba kamzidi kwenye watoto wa Mudi, angalia kwenye position ndio unajua kabisa nani kamiliki mpira na nani kamkamata mwenzio.
Lakini amepiga mwingi bana.
Nimekwambia hivi
Ile golikipa umemuona?
nimesema hivi. Angalia, ngoja baada ya dakika 45 za mwanzo kwenye position, wazungu wanaita position. Sasa Waswahili tunaita umilikaji wa mpira. Wydad kamiliki mpira 800% kipindi cha kwanza. 800% kamiliki. Wewe kuja kuangalia mpira.
Kabisa.
Mtoto wa Mudi kapelekewa mpira la Waarabu, mpira korohani, ulimi umemtoka ndala, ulimi umemtoka mpaka unaburuta chini. Nimekwambia hivi, huyo golikipa unayemsifia baada ya kupangua ile penalti ile, watu wakamsifia akasema golikipa bora la kimataifa. Dakika za mwishoni cha kulalia hicho baba. Baba kawambwa. Alafu sasa zile goli itakuwa ziwe mbili, unaona? Kwa sababu ile imepigwa tobo ndio ikaenda kwenye vuni. Yaani imempiga itakuwa sasa hivi kafu walete hata sheria kwamba kama golikipa imempiga tobo alafu ikaenda upande wa pili itakuwa zihesabiwe mbili, la kwanza iliyopita hapa, la pili ili huku. Sasa nashangaa kafu hata anahesabu eti Wydad moja, watoto wa Mudi sifuri. Haiwezekani kitu kama hiko shehe. Itakuwa ziwe yani vibaya sana shehe.
Wewe umefurahi.
Yani nimekwambia hivi, sema ninachoshukuru walikuwa nje.
Uzalendo hauna?
Baba wangekuwepo wamechezea leo Benjamin Mkapa. Angalia kwanza watoto wa Mudi akitoa sare. Baba kifurufumbi cha mawe kinachotembea pale Benjamin Mkapa. Mama mama. Sasa sare hiyo. Sasa leo wamekung'utwa, wamedufuliwa. Je, wangekuwepo wanachezea pale Benjamin Mkapa? Yaani leo tungeshuhudia halaiki ya kifurufumbi cha mawe. Na afadhali walivyokuwa huko. Nimekwambia watoto wa Mudi level zao ndo zile pale. Nimekwambia watoto wa Mudi so wamepata mpaka 7 na pointi 2. Hizo hizo wameishia. Biashara imeshaisha pale. Ile mufla. Kuna msemo mmoja walikuwa wanatucheka sana, anasema tunaburuta mkia, wao wanaburuta nini? Wanaburuta kiuno au? Wala kuna msemo mmoja nakuja hapa anasema kwamba anasema usicheke mto kabla hujavuka mamba. Leo nazungumza kinyume nyume hapo ujue. Yani wao walikuwa wanatucheka sisi, wanasema tunaburuta mkia, wao wanaburuta nini? Wanaburuta kiuno au? Sasa kuna msemo unakuja hapa unasema kwamba usicheke mto kabla hujavuka mamba. Nimezungumza kinyume hapo. Mwenye kuelewa lazima uelewe kwamba ni usicheke mto kabla hujavuka mamba. Kwa hiyo hapo nimezungumza kinyume. Na hisi mpaka sasa hivi heshima mjini imerudi. Bingwa wa nchi atabaki kuwa bingwa wa nchi na msindikizaji atakuwa msindikizaji. Tunaona leo.
Yanga imefungwa kule, tumekuja kuipokea Yanga. Yanga imetoa sare, tukaja kuipokea. Yanga leo tena imetoa sare, tumekuja kuipokea. Watoto wa Mudi njooni, kwanza kesho hawezi kuja pale. Sasa na watonya mtonyo huu hapa. Watoto wa Mudi kesho watarejea Dar es Salaam. Na hii itakuwa alfajiri kuamkia Jumatatu kama tunapoteremka sisi. Sasa kesho msije hapa. Wala watoto wakishadufuliwaga hapa wanaponaga pachungwa hapa. Kesho kajitegeni Magufuli bus terminal kwenye vimbinyiko kule. Kule.
Wanakuja na gari.
Ai, hapa hawezi kuja.
Hawapandi ndege.
Jamani, mimi sina hapa mtonyo, mimi ndiye rais wa yote Tanzania kwa semaji la kafu la kujitegemea. Watoto wa Mudi kesho akiteremka hapa, niteni Bobi, niteni Bobi mimi. Nimekwambia watoto kwa aibu walioipata leo. Eh bwana, kwa subirieni kwenye vimbinyiko kule.
Wataenda robo finali.
Nimesema hivi, mtoto wa Mudi pointi 2 ndo hizo hizo zinamtosha. Kwa mpira Mama, hizo hesabu za bunuwasi hizo bwana, kwa mpira gani aliokuwa nao?
Sema Wydad akija hapa anakufa.
Unajua, ili uweze kusema kwamba mtu huyu akija hapa kwa Mkapa atoke mtu. Lakini unaangalia mpira unaopiga. Mpira ule ambaye yule nani wanamtegemea nani yule kashakuwa bata sasa hivi anatembea kama bata mzinga nani yule Makonde yule nani yule Miki ana jina jepesi kama mgogo anamtegemea Miki ambaye kanenepa mpaka kichwa Aje wamtegemee ndo apate goli. Kwishi mbele watoto wa Mudi, nimekwambia itajulikana sasa mchuma matembele nani na mpanda ndege nani. Na nimekwambia hivi mpira unaopiga mimi bwana, robo finali mimi naiona. Kundi letu sisi bado ni jepesi sana. Mpaka sasa hivi anaburuta kiuno kule, lakini mimi matarajio yangu kuingia robo finali, nusu finali, finali nirudi na kombe hapa.
Umebadilisha malengo.
Mama. Angalia kwanza kundi letu kwamba ndio ujue kabisa mimi kama mchezo wa jana kama nani yule Nigeria alimfunga tatu yule. Kama jana angeshinda, ina maana angekuwa na 6, alafu yule Al Ahly ile angekuwa na pointi 4 zile zile. Lakini maadamu wale wote wameshona sare kwenye kundi letu, wote tumetoa sare. Sasa wale yule anaongoza kundi hili ni yule ana pointi ngapi? Ana pointi 5. Alafu yule alonifunga tatu yule ana pointi 4. 4. Huyu nani Medeama anacheza naye jana nimetoka sare naye ana pointi 4. Sasa mimi na pointi 2. Sasa angalia hesabu zangu zilivyokuwa chap chap. Angalia nikimdufua Medeama atakapokuja hapa tarehe 20. Na nikimdufua hapa Benjamin Mkapa na mechi hiyo atoke agenda bila afe muno sio manda. Nikwambia nikimdufua mechi hiyo tarehe 20 na kuwa na pointi zangu 5. Sasa kwenye matokeo yale kule kati ya Al Ahly na yule nani Belouizdad sijui. Sasa kule akishinda yule nani yule Al Ahly anakuwa na pointi zake 8. Yule anabakia na pointi zake 4 zile. Kwa hiyo anawashusha wale na kamata nafasi ya pili pale.
Wewe na Al Ahly.
Kwa hiyo anatoka Al Ahly pointi ngapi? Pointi 8, nafuata mimi pointi zangu 5. Kipindi hicho sasa kuna namsubiria kwenye mechi ya kisasi ambao mzungu anakuambia not street not surrender. Eh bwana nani alonifunga 3? Yaani yule ndo anakuja kumuivisha kama ubwabwa yule.
Hebu hicho Kiingereza kwanza umepigaje hapo?
Not street not surrender. Yaani hakuna kurudi nyuma siku hiyo. Nimekwambia nitakavyomchakaza kwa pira hili ninaopiga mimi mpaka na dakika za mwishoni mwishoni kabisa pia filimbi kinataka kupulizwa, nimemiliki mpira 1600% dakika 90. Eh bwana, siku hiyo hatoki hapo. Mpira ninaopiga mimi. Yaani dakika za kwanza wewe angalia kwenye position.
Amfungi sasa.
Nani? Kuna msemo unakuja Kipemba kwamba kufungwa kwa fungwa lakini chenga tawala. Kwani jamani, kwani jana mimi sijamuomba yule shehe jamani, nyewe jana mlikuwepo kwenye mpira jamani. Angalia yule amepata kigoli chake cha papatu papatu penalty. Si ndio hivyo bwana? Angalia mimi nilivyopiga ile blockbuster one missile mita 200 imo. Unaona bwana? Lakini unaona refa alikuwa mchongo kibendera kifilimbi huko. Jamani. Wataki Yanga. Unajua mafanikio leo yavuna Yanga, marefari wao na wao wamekuwa mchongo sasa. Unajua mimi zamani nilikuwa najua mwenye ngozi nyeupe anakuwa na akili nzuri. Nilikwambia refari yule pepo aioni. Na siku zote kumbe siku zote ukimuona mtu mweupe usijue ukajua wote ni wazungu. Wengine warangi, wengi wanaishi nani walikuwa ni warangi, sema wanaishi Ulaya. Unaona bana? Kwa wale ni warangi waliochezesha mpira wa jana. Angalia ile mpira ninopiga mimi Inome. Angalia goli la Kibabage jamani, mita 200 imo, lakini goli imekataliwa mpaka zile nyavu zinatikisika, mpaka zile milingoti ile miwili inataka kuvunjika, mpaka watu tumenyoka tunashangilia. Wanakuja wakataa mpaka Putin kule anasema what this is a referee. Unaona anashangaa. Rais wa Urusi anashangaa, what this is a referee. Anaona ni mtu wa ajabu, nakataje goli lile la Kibabage? Angalia.
Alisemaje?
Yaani ile goli baada ya kupatikana Kibabage anashangilia kule na mashabiki wote juu wako tushashangilia, na mimi mwenyewe kwenye kibanda nishanyanyuka nashangilia, nashangaa kifilimbi pia eti mpira urudi, yani anasema offside, kibendera kipo juu. Rais wa Urusi akashangaa, what this is referee. Unaona anamshangaa ni mtu wa ajabu eh. Unamwona wewe Putin rais wa Urusi anashangaa, what this is referee. Anaona ni mtu wa ajabu. Unakataje goli kama lile la pira uinome pira uiangasule? Kwa marefari hawa mtu aliosajili kwa kikosi cha mabilioni ya pesa ashinde kihalali, sio na vibeba bebe, sio kila siku. Mpira sasa hivi ushabadilika. Sasa hivi mimi natangaza soka safi. Yaani sasa hivi mpira wangu unapiga mimi nagusa kaka, yani zile, yani kama nabonyeza button, yani kama kuendesha Cadillac vile. Unaona bana? Lakini Kama kubonyeza, kama kuendesha Cadillac, sio kuendesha Cadillac. Kwa ndo mpira unaopiga mimi, yani mpira wa kugusagusa tu. Kwa hiyo tuacheni mambo ya kuwabeba beba hawa watu. Sasa tuombe hivi, wale si wamembeba tumetoka sare. Sasa tunaomba kwenye mechi ya tarehe 20 waje wale wale marefali na dunda Medeama mpaka na refali wao. Yaani kunakuja kwenye msimu wangu unasema na dunda paka mpaka walomfuga siku hiyo. Tarehe 20 nakuja kumpelekea pira kifulu fumbi pira uinome. Mimi natandaza soka shege.
Safari njema.
Simbiliska wambo namna hii. Pira uyangasi ule kapelekea ulimi ndaye umemtoka kule. Hao ndio Simbilisi watoto wa Mode watasubiri sana.